Chama cha Wanahabari Tanzania TAMWA chini ya mradi wa Wanawake Wanaweza unaofadhiliwa na shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia wanawake UN Women kimezindua mafunzo kwa wanahabari 50 wa redio za kijamii kutoka katika mikoa 17 nchini Tanzania. Mafunzo hayo kwa wanahabari yanalenga kuwajengea uwezo wa wanahabari wa kuripoti kuhusu kushiriki wanawake katika uongozi na kuondoa mifumo kandamizi inayochochea ukatili kwa wanawake na kuwakosesha fursa mbalimbali. Akizungumza katika ufunguzi wa mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Arusha Idi Kimanta amesema ni vyema wanahabari kuongeza uwezo katika elimu ili kuhakikisha kuwa wanafanya kazi zao kwa weledi na ubora.
Jambo jema kama hili linataka watu waliobobea katika fani husika. Na kuna baadhi ya watu wamekuwa wakati mwingine wana mawazo sana potofu kwa waandishi wa habari. Wanaamua kusema maneno tu ambayo ya kutaka kudhalilisha wa tasnia nzima ya habari. Tasnia ya habari inataka watu ambao wenye elimu ya kutosha. Inataka watu ambao wanapenda kujiendeleza kielimu. Sio mtu sasa umeshaingia kwenye chombo cha habari una relax. Kwa sababu nyinyi watu mnaokutana nao ni wa aina mbalimbali. Mnakutana na watu wa kawaida kabisa, mnakutana na watu wa kati, lakini mnakutana mpaka na watu ambao wana ngazi za juu katika swala zima la elimu. Sasa ukiwa kama mwandishi wa habari ni lazima uwe na elimu ya kutosha.
Jukumu la TAMWA katika mradi huu ni kushirikiana na vyombo vya habari hasa redio za kijamii kuongeza uelewa kwa umma kuhusu umuhimu wa kuwezesha wanawake kutambuliwa na jamii kuwa viongozi halali. Dr. Rose Reuben ni mkurugenzi mtendaji wa TAMWA amesema baada ya mafunzo haya wanahabari hawa wa redio za kijamii wataandaa vipindi vya redio vitakavyoelimisha na kutambulisha wanawake kuwa wanastahili kuwa viongozi halali.
TAMWA katika mradi huu tumechagua kushirikiana na redio za kijamii nyingi kwa kuwa tunahitaji ujumbe ufike pembezoni mwa Tanzania na maeneo ya vijijini ambako huko kuna wasikilizaji ambao hawapati fursa ya kusikia ujumbe na habari mbalimbali zinazohusu kuwezesha wanawake katika uongozi. Maeneo yatakayotumika kama sampuli ya utekelezaji wa mradi huu ni mikoa 17.
Kwa upande wake, mwezeshaji katika mafunzo hayo ya wanahabari Dastan Kamanzi amesema katika mafunzo hayo watawasaidia wanahabari kuwa na uwezo bora wa kubaini changamoto ambazo zinawakumba wanawake na kupaaza sauti kuhusu changamoto hizo.
Ni kuona kwamba waandishi hawa wa habari wanaotoka kwenye redio za jamii wanaweza kujua changamoto ambayo wanawake wanapata katika kujihusisha au kushiriki katika masuala ya uongozi na siasa. Na nimekushukuru kwa kusema si wapewe fursa. Mimi nimekuwa nadhani kwenye session ya kwanza nimekataa kwamba hawa watu si wapewe, isipokuwa fursa zipo, wazitafute kwa nguvu zao na kwa uwezo wao, na sisi tushirikiane nao. Sisi wanaume tushiriki katika kuwezesha.
Nikiripotia HABARIMAALUMMEDIA, mimi ni MethodCharles.